Haleluya, watu wa Mungu, nimekuja niulize swali hili, maana ni moja ya jambo ambalo limenifikirisha sana kwenye ufahamu wangu na limekuwa likigonga kichwa nikijiuliza, hivi inakuwaje mbunge kama mbunge ambayo umechaguliwa na wananchi ili uende ukawawakilishe bungeni, yaani wewe uwe unachukua kero za wananchi unapeleka bungeni kujadili maumivu ya wananchi, jinsi gani zinavyoweza kutatuliwa zile kero zao kwenye jamii, alafu kwenye jimbo lako kunakuwa kuna mtu anaumizwa, sio anaumizwa kimya, sio kwamba ni mtu anaumiziwa mapolini au vijijini ambao haijulikani, ameumizwa hadharani kwa kuonewa, kwa kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 na siku 14 gerezani kwa kosa ambalo ukilifikiria kabisa kama una akili timamu unaona kabisa huu ni uonezi 100%. Nazungumzia juu ya baba yangu mchungaji Mbarikiwa alihukumiwa miaka 3 na siku 14 gerezani kwa kosa kwamba ameendesha taasisi, ameendesha kanisa pasipo usajili. Aliyakuwa usajili unaoongelea alienda wilayani akakubaliwa aendeshe na akapewa na barua ya kuendelea mbele ili asajili kitaifa, na zile barua zote nyaraka anazo tuonyesha, na ameimba mpaka wimbo kama amekataa maneno yangu atuweza, kama amekataa maneno yangu atuwezaje kukubali maneno yangu? Amezionyesha mtandaoni na hata mahakamani alizionyesha, alionyesha kabisa alifuatilia mchakato wote wa kutaka asajiliwe, lakini msajili aligoma kumsajilia. Hatimaye amekuja kuhukumiwa kwamba ameendesha huduma bila kusajiliwa. Kuna klipu nilitoa nikauliza kwamba kati ya Mbarikiwa na msajili nani alitakiwa afungwe? Msajili ndo alitakiwa ahukumiwe, afungwe. Kwa nini amekataa kusajili? Lakini imegeuka amehukumiwa Mbarikiwa. Hii inasikitisha. Na mbunge Tulia Ackson Mwansasu, wewe ndo mbunge wa Mbeya, wewe ndo mwakilishi wa jimbo la Mbeya, wewe ndio ulitakiwa maumivu haya ambayo Mbarikiwa anaumia, ameonewa, amewekwa gerezani, wewe ndio ulitakiwa ubebe dhamana yake yeye kuuliza ni nini, kwa nini ametendewa jambo kama hili hapa, kwa nini wameamua kumuonea kwa kiwango na kipimo kama hiki hapa, ikiwa ana nyaraka zote, alifuatilia, alifanya process zote ili apoweze kusajiliwa, lakini imeshindikana. Kwa nini afungwe? Kwa nini asikamatwe msajili na wote ambao walihusika kuhakikisha wamsajili ili aje kuingia kwenye hatua yaliyoingia ya kuwekwa gerezani miaka 3, wao ndo wawekwe gerezani, Mbarikiwa atolewe? Lakini kinachoniumiza kichwa, kinachoniwazisha, ninashangaa kuona wewe kama mwakilishi wa wananchi, jambo hili linapigiwa kelele sana mitandaoni, lakini uko kimya, hauongei chochote kile. Hatujai kusikia sauti yako yote ile, kauli yako yote ile ukiongea juu ya jambo hili, uko kimya kabisa. Na nakumbuka kuna siku watumishi wenzetu walikuja Soweto kule kwenye soko la mitumba kule CCM, ulikuwa na mkutano, walipanda jukwaani wakaeleza shida, kero, ki jambo linaloendelea juu ya mchungaji Mbarikiwa. Ulisema nimepokea malalamiko yenu, nitakwenda kuwafanyia kazi, lakini sijui huenda kazi ndio uliowafanyia kazi, huenda ndio hii hapa ya Mbarikiwa kufungwa. Lakini kama sio hii kazi, sasa kwa nini tokea kipindi kile ni miezi imepita haujaongea lolote, na hata hii inaendelea hausemi chochote, uko kimya? Aya, tunaweza kusema labda wewe haufuatilii akaunti zetu, haufuatilii mambo yetu, basi sawa. Mwambukusi anapigia kelele, analiongelea hilo jambo, tusiende mwingine analiongelea hilo jambo. Yuko Askofu Mwana Mapinduzi analiongelea, Mwamakula analiongelea. Je, na hao hauwasikii? Kama kwa akaunti zingine hausikii, ya Kikosi Kazi hausikilizi, haya hausikii, haya za hao hausikilizi, mbona zimetapakaa mtandaoni kote? Hausikilizi kwamba wanaongea kwamba Mbarikiwa amewekwa gerezani miaka 3 na siku 14. Wanalalamikia kwamba ameonewa kwa kosi, kwamba amefungwa kwa kosa la usajili, na aliyakuwa alifuatilia michakato yote ya kusajiliwa akakataa kusajiliwa. Wewe kama mbunge tunakuuliza, mwakilishi wetu, kwa nini uko kimya? Tunataka tusikie sauti yako ukiongea, ili yale mashaka tulionayo kwamba huenda wewe unahusika juu ya hili jambo yaweze kututoka.
Lakini kama tuendelea kukaa kimya, lazima tubaki na mashaka, tujue kwamba wewe utakuwa unahusika kwa kiwango kikubwa. Tunahitaji kujua wewe kama mbunge jambo hili umelichukuliaje na unafanyaje juu ya kuweza kumsaidia au kumtoa Mbarikiwa gerezani, na wote waliohusika kuhakikisha anaingia gerezani ndio wawekwe gerezani. Ni hayo tu kwa leo.